Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, nipende kukaribisha katika sala hii ya asubuhi St. Albano Cathedral. Mimi ni mwinjilisti Shedrack Matias ambaye tutatafakari maandiko ya Mungu asubuhi ya leo, lakini zaidi ya yote niendelee kukutakia Happy New Year. Mungu azidi kukutia nguvu na Mungu azidi kukuinua. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante. Tunakushukuru kwa sababu umetuamsha salama asubuhi ya leo tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Tunazidi kunyenyekea miguuni pako tukiomba neema yako na kibali chako katika kulitafakari neno lako Bwana. Anza nasi sasa na mapenzi yako. Amen. Mpendwa ambaye asubuhi ya leo unatufuatilia katika TV yetu ya St. Albano, ninapenda tushirikiane maneno ya Mungu ambayo yanatoka katika Injili kama alivyoiandika Mathayo Mtakatifu sura ya 15 aya 21 hadi 24. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 15 aya 21 hadi 24. Neno la Mungu linasema, Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba akisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu linasema usiache kumwomba Mungu kwa kutokupata ulioyaomba mwaka 2023. Kristo hajakusahau mwaka 2024. Usiache kumwomba Mungu kwa kutokupata ulioyaomba mwaka 2023. Kristo hajakusahau mwaka 2024. Tunajua na tunatambua ya kwamba kila mmoja mwaka 2023 uliopita kuna malengo yake ambayo ameyapanga, na asilimia ama baadhi ya hayo mambo yametimia, lakini mengine hayajatimia. Na kutokutimia inawezekana ukakata tamaa, ukaona kama Kristo amekuacha, Kristo hayuko pamoja nawe. Lakini tunajifunza kisa hiki cha huyu mama ambaye alikuwa anaomba msaada katikati ya Yesu Kristo. Kwa muda mrefu na kwa kipindi kirefu alikuwa na binti yake ambaye amepagawa na pepo. Yamkini miaka mingi amehangaika, yamkini ametumia njia mbalimbali mbadala ili aweze kuleta uzima kwa mtoto wake, lakini imeshindikana. Ametumia mbinu mbalimbali alete msaada katikati ya mtoto wake, lakini imeshindikana. Lakini alisikia kwamba yuko Yesu mwana wa Mungu, yuko Yesu mwana wa Daudi ambaye anafanya mambo makubwa kwa watu ambao wana changamoto, kwa watu ambao wana shida, kwa watu ambao wanapitia mapito kadha wa kadha. Siku moja akasikia kwamba Yesu anapita mahali pale. Aliposikia akasema ya kwamba Yesu mwana wa Mungu unirehemu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Lakini maneno ambayo yameandikwa katika Biblia ile aya 23 yanasema wala Yesu hakumjibu neno. Yesu hakumjibu neno. Licha ya kwamba ameomba msaada mbele ya Yesu, licha ya kwamba amelia mbele ya Yesu, lakini Yesu hakumjibu neno, anapita. Na tunaona kwamba wanafunzi wake nao wakamwendea, wakamwambia nyamaza. Wakamkemea, wakamwambia nyamaza, anapiga kelele nyuma yetu. Ni maneno ambayo yana maumivu sana. Pale ambapo unaomba msaada mtu, unamwambia naomba unisaidie, alafu yeye anakupita kama hakuoni. Katika hali ya kibinadamu inajenga maswali mengi. Kwa nini Yesu alifanya vile?
Katika hali ya kibinadamu, unapomuomba mtu msaada afu akakupita kama hakujui, inaleta maumivu katikati ya moyo, inaleta maumivu. Na mbaya zaidi, wanafunzi wake wanamwambia yule mama, wanamwambia Yesu ya kwamba mwache aende zake, anapiga kelele nyuma yetu. Maana yake hawakutambua changamoto na kilio alichonacho Yesu, alichonacho yule mama ambaye mtoto wake alikuwa na pepo. Hawakutambua maumivu aliyokuwa nayo yule mama. Hawakutambua mzigo aliokuwa nao yule mama. Kwa sababu wao walikuwa karibu na Yesu, waliona yote ni sawa. Kumbe kuna watu ambao wanapitia changamoto, wanahitaji msaada wa Yesu Kristo. Lakini walipomwendea Yesu, Yesu aliwaambia kwamba sikutumwa bali kwa kondoo waliopotea. Kwa hiyo namna ya Yesu kumnyamazia yule mama si kana kwamba hakujua shida yake, lakini alitaka kuangalia ni kwa namna gani yule mama alikuwa na mzigo katikati ya maisha yake. Mpendwa katika Bwana, katika maisha tunayoishi sio wote wanapenda tuishi maisha ya amani na furaha. Wako wengine wanatamani waone tunazidi kuishi katika maisha ya changamoto, maisha ya huzuni, maisha ya taabu, lakini si Yesu Kristo. Na ndio maana wanafunzi wa Yesu wakamwambia, mwache aende zake, anapiga kelele nyuma yetu. Wakati hawakujua kwamba yeye mama yule ana shida, ana changamoto. Lakini wakati unamwambia anapiga kelele nyuma yetu, Yesu anasema ya kwamba sikutumwa bali kwa kondoo waliopotea. Unaweza ukawa umeomba maombi mengi sana mwaka 2023 lakini hujajibiwa. Ukaona ya kwamba Yesu hajakujibu neno. Ukaona Yesu amekaa kimya. Ukaona Mungu hajakujibu neno. Yamkini ukakata tamaa, ukanyamaza, ukawa hujaomba tena, ukakata tamaa, na wakainuka watu ambao wamekuvunja moyo, wakaona ya kwamba unapiga kelele tu kila unavyoomba. Nataka nikwambie ya kwamba usinyamaze, usiache kuomba, kwa sababu Kristo bado yuko pamoja nawe. Kristo amekusikia. Kristo amesikia maombi yako, kama alivyosema ya kwamba hakutumwa bali kwa wenye shida, wenye changamoto, wenye magonjwa. Nataka nikwambie ya kwamba Kristo mwana wa Mungu bado yuko pamoja nawe. Endelea kuomba kwa sababu Kristo hajakuacha. Na ndio maana tunaposoma ile kitabu cha Nabii Isaya sura ya 43 aya 26. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 43 aya 26, neno la Mungu linasema, anasema, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unajua Mungu anaposema nikumbushe na tuhojiane, si kana kwamba hajasikia maombi yako, si kana kwamba amesahau, lakini anataka kuona ni kwa namna gani jambo ulilomuomba una umuhimu nalo. Endelea kuomba, mkumbushe Mungu kwa yote ambayo uliyaomba 2023. Mwambie Mungu, nilikuomba jambo fulani, nilikuomba juu ya familia yangu, nilikuomba juu ya maisha yangu, nilikuomba kwa ajili ya sehemu ninayofanyia kazi, nilikuomba kwa ajili ya biashara yangu. Ninakumbusha Mungu, ninaomba unipatie haki yangu mwaka 2024. Na Mungu atakupatia haki yako upesi. Na Mungu atakusaidia upesi. Kama tunavyosoma katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 18, tunaona habari ya kadhi dhalimu ambaye yeye alikuwa anasumbuliwa na bibi mmoja, mjakazi mmoja, kumpatia haki yake kila inapoitwa leo. Kila inapoitwa leo anaenda mara kwa mara, ewe kadhi nipatie haki yangu, ewe kadhi nipatie haki yangu. Lakini kadhi yule akasema ya kwamba mimi sisali wala simchi Mungu wala siabudu sehemu yoyote, lakini mjakazi huyu, mjoli huyu ananijia mara kwa mara kuhitaji haki yake. Hebu acha nimpatie haki yake ili ikipendeza asinisumbue tena, asinifuate tena. Na mwandishi Luka anasema, je, na Mungu hata watapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, nao ni waaminifu kwao? Hakika atapatia haki yake upesi. Ninakwambia kwamba Mungu ni zaidi ya kadhi huyo mdhalimu. Mungu ni zaidi ya mwanadamu iwaye yote. Mungu atakupatia haki yako upesi wewe ambaye unamlilia mchana na usiku. Mungu atakupatia haki yako upesi wewe ambaye unalalamika na kupeleka maombi mbele zake. Hawezi akakuacha.
Mwaka 2024, hata kama ulikaliwa kimya, uliona maombi yako hayajajibiwa, usikate tamaa. Usikate tamaa. Ninakwambia tena, usikate tamaa. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Mungu yuko pamoja nawe. Hawezi kukuacha, hawezi kuniacha, kwa sababu yuko kwa ajili yangu, yuko kwa ajili yako. Usikate tamaa kuomba, hata kama unapitia magumu, hata kama unapitia changamoto, hata kama unapitia vikwazo, hata kama kuna maneno yanainuka ambayo yanakukatisha tamaa, usikate tamaa. Endelea kumwomba Mungu, atakuwa pamoja nawe. Hawezi kukuacha, hawezi kukuacha utaabike, hawezi kukuacha upotee, lakini anatamani kuona unapatiwa haki yako. Peleka hoja zako zenye nguvu mbele za Mungu. Peleka hoja zako zenye nguvu mbele za Mungu. Mungu ni mwaminifu ambaye hawezi kukuacha, hawezi kukutupa. Atakuwa pamoja nawe siku zote za maisha yako. Mtumaini Mungu. Yule mama aliyemwambia Yesu ni rehemu, lakini Yesu hakumjibu neno, angeweza kuondoka zake, angeweza kwenda nyumbani kwake, angeweza kukata tamaa, angesema hata mtoto wangu akifa na afe, lakini akaendelea kupaza sauti yake akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, kwa sababu alijua ya kwamba iko nguvu, uko uzima katika jina la Yesu. Usiache kuomba, Mungu yuko pamoja nawe. Sitaacha kuomba kwa ajili ya yote ambayo hajatimia mwaka 2023. Usiache kuomba kwa ajili ya yote ambayo hajatimia mwaka 2023. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Baba, tunakuja mbele zako tukiyasogeza maombi yetu yote ambayo tumekuwa tukiyaomba tangu 2023, lakini Bwana hayajatimia. Inawezekana tumekata tamaa, inawezekana tumerudi nyuma, mioyo yetu imepokea maumivu kwa sababu maombi yetu tuliyoyaomba hayajapatikana majibu 2023. Lakini Baba, sasa ni 2024. Tunawezaje kutulia Bwana? Tunawezaje kunyamaza Bwana? Neno lako linasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Nasi Mungu hatukate tamaa kwa ajili ya maombi yetu ambayo bado hayajajibiwa. Tunaomba neema yako izidi kuonekana juu yetu mwaka 2024. Bwana, endelea kutujibu Baba, endelea kuonekana. Wakati mwingine wako watu ambao wanatukemea tunyamaze, ya kwamba maombi tunayoyaomba ni bure, lakini Kristo anatusikiliza, lakini Kristo anasikia maombi yetu. Baba, tupatie haki yetu Bwana. Tunazidi kukukumbusha kwa ajili ya maombi yetu. Wako wengine wanalia kwa ajili ya familia zao, wako wengine wanalia kwa ajili ya elimu, wako wengine wanalia kwa ajili ya ndoa, wako wengine wanalia kwa ajili ya huduma, wako wengine wanalia kwa ajili ya biashara zao, wako wengine wanalia kwa ajili ya mazingira na maisha wanayofanyia kazi, wako wengine wanalia kwa ajili ya umaskini na changamoto wanazopitia, wako wengine wanalia kwa ajili ya magonjwa. Bwana Yesu watazame, Bwana Yesu tutazame, onekana katika mwaka huu Bwana. Usiache mwaka huu upite wala mwezi huu upite pasipo kutenda muujiza wako. Kristo, jidhihirishe juu yetu Bwana. Jidhihirishe ndani yetu Bwana Yesu. Onekana ndani yetu Bwana Yesu. Tunazidi kulitumaini jina lako. Ewe Yesu mwana wa Daudi, uturehemu. Uturehemu Bwana. Uturehemu Kristo, maana peke yetu sisi hatuwezi. Huu mwaka Bwana peke yetu hatuwezi. Kama ulivyosema ya kwamba ninyi pasipo mimi hamwezi neno lolote. Ni kweli Bwana, huu mwaka na huu mwezi Bwana, sisi pasipo wewe hatuwezi neno lolote. Maisha yetu pasipo wewe hatuwezi neno lolote. Tunahitaji msaada wako, tunahitaji neema yako, tunahitaji nguvu zako ziwe pamoja nasi, uwezo wako uwe pamoja nasi, ili Bwana wale ambao wanatusukuma tuanguke, ambao walitusukuma tuanguke, Bwana utusimamishe tena, wakaaibike na kufadhaika, wakaaibike na kufadhaika. Wale ambao walitamani kuona maumivu ya mioyo yetu mwaka 2023, hatimaye Bwana mwaka huu waone mafanikio yetu, waone mafanikio yetu, waone maendeleo, waone uzima katika jina la Yesu. Nami Mungu kama mtumishi wako ninakwenda kuomba maombi haya kwa ajili ya wajoli wako. Kila nguvu za adui ambazo zimekamata na kufunga maisha ya wajoli wako, zimekamata na kufunga maisha ya watumishi wako, ninakata kila pingu na vikwazo vyote ambavyo vimekamata maisha yao, vimekamata maisha yao. Lakini Bwana, achilia nuru, achilia nguvu, achilia uwezo, achilia nuru, achilia nguvu, achilia uwezo katikati ya maisha yao, wala kila nguvu za adui zisiwakamate wala kuwaweza. Nakushukuru Mungu wako unasikiliza maombi yetu. Endelea kutujenga mioyo yetu na nia zetu tupate kukujua wewe, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.